Ya, hali ya kikosi mpaka kufika asubuhi hii iko salama, wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri. Safari imekuwa ndefu, Dar es Salaam, Uturuki, Uturuki, Algiers, Algiers, Constantine. Takriban mwendo wa saa 24 ukiwa angani mnabadilisha tu ndege, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Tumefika jana saa 4 usiku kwa saa za hapa Algeria, sawa na saa 6 usiku kwa saa za nyumbani Tanzania. Vijana wakapata nafasi ya kupumzika hadi asubuhi ya leo, na mchana wa leo saa 9:30 kwa saa za hapa Algeria tutaanza rasmi programu yetu ya mazoezi kuelekea katika mchezo wetu wa Jumapili. Niwaambie tu wanasimba kwamba timu yao iko salama wa salmin na kila kitu kinakwenda uzuri kwa upande wetu. Bila shaka kuna baridi kali sana, tofauti kabisa na hali ya hewa ya nyumbani Tanzania. Huku baridi ni kali na mvua za hapa na pale zinanyesha muda mwingi, na ndio maana ya kuja mapema huku ili wachezaji walau waanze kuzoea hali ya hewa. Tumefika jana, tuna leo Alhamisi, Jumaa, Jumamosi. Tunaamini kabisa ndani ya siku 3-4 hizi wachezaji wataweza kuadapt hali ya hewa, na ikifika siku ya mchezo kwa maana Jumapili wawe na uwezo wa kuonesha ushindani katika uwanja.
Hii baridi haiwezi kuwa na changamoto yoyote.
Ina changamoto kwa sababu ni tofauti kabisa. Tumetoka Dar kwenye joto kali vibaya mno, tunakuja huku Algeria Constantine kwenye baridi kubwa kiasi hiki, lakini tumekuja mapema. Mwili wa binadamu unaanza kuzoea hali mpya ya hewa baada ya saa 24 kukaa katika eneo husika. Hasa kwa muda ambao tumekaa kabla ya mechi, tuna takriban saa 72 ambazo mchezaji ataweza kuzoea hali mpya ya hewa na kuweza kufanya kazi kwa ufasaha katika siku ya mchezo.